Bwana, asante sana kwa kuendelea kwa nasi moja kwa moja ukiwa unafuatilia taarifa zetu hizi mbalimbali za kimichezo ambazo zimechukua nafasi kwa wiki nzima kuanzia mwanzo mpaka sasa. Pia tunafahamu fika kwamba kwa sababu ya gonjwa hili la mlipuko kumeweza kusitishwa kwa Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na shughuli zingine mbalimbali, lakini mikakati mingine ya timu ya ndani bado ingali inaendelea kujiandaa na siku hizo 30. Kama Mwenyezi Mungu atatunusuru basi masuala yataenda vizuri. Karibu sana popote pale ulipo, nikufahamishe kuhusiana na hili jipya ambalo limetokea ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kupitia uongozi wake, lakini pia kupitia mikakati yao mbalimbali ambayo inaendelea kwa hivi sasa. Kisha na subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini hapa tayari nikwambie shukrani sana, endelea kuunganika nasi kwani yuko sehemu nzuri na salama ya kuendelea kuzipokea taarifa hizi mbalimbali, uchambuzi, maelezo, habari na taarifa kwa undani. Langu jina mimi naitwa Kevin Nova, tuungana nami moja kwa moja twende sawa. Miraji Athumani ni mchezaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba, miongoni mwa kiungo mshambuliaji muhimu kabisa ambaye amekosekana dimbani kwa muda sasa kwa sababu ya majeraha, lakini kukosekana kwake pia kumeweza kuibua mengi, ikiwa ni pamoja na hali yake ikoje, ikiwa ni maswali mbalimbali ya mashabiki kila kona kuhusiana na jinsi hali yake ilivyo, nini ambacho kinafuata, lakini kwa sasa pia yuko kwenye hali gani? Yote kwa yote ni maswali ambayo yakiulizwa na mashabiki pamoja na wapenzi wa klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sheva aliumia kifundo cha mguu alipokuwa na timu ya taifa Tanzania na akakitonesha tena kidonda hicho kwenye mchezo wa finali ya Kombe la Mapinduzi dhidi ya Mtibwa Sugar ilichezwa kule Zanzibar. Lakini mara baada ya hapo ni kwamba kwenye mchezo huo alicheza kule visiwani Zanzibar, Simba ilinyooshwa ama iliondoshwa kwa bao 1-0 na kuliacha kombe libebwe na Mtibwa Sugar. Amedai kwamba anaendelea vizuri kwa sasa na ana imani atarejea uwanjani mara baada ya muda mrefu kutokana na maendeleo ambayo ameyaona. Namnukuu hapa, ninaendelea vizuri sasa, nina imani nitarejea uwanjani mara baada ya muda si mrefu kutokana na maendeleo nilionayo. Na washukuru sana mashabiki kwa sapoti na namna ambayo wananijulia hali. Haya anasema Sheva. Sheva ndani ya Simba anashikilia rekodi ya kuwa super sub na mabao mawili aliyofunga mbele ya Mtibwa Sugar na JKT Tanzania, na alisababisha penalty kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Lakini licha ya hivyo ni kwamba yuko kwenye listi ya wachezaji wenye mabao mengi akiwa na mabao 6. Licha ya kuwa nje kwa muda wote huo, lakini bado ameendelea kuwa kwenye kiwango kile kile, kwa maana kwamba kwenye renki ile ile ya wafungaji hajatoka bado. Kwa hiyo inaonyesha kwa kiasi gani pia endapo kama angerejea urejeo wao ungekuwa na matumaini zaidi, lakini pia ungekuwa na nguvu kutokana na kile ambacho kinaendelea. Lakini pia kupitia ukurasa wa Instagram wa Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Sheva wameandika, mashabiki waniombee nirudi kama mwanzo, watazidi kufurahi. Tunatarajia pia tutarajie makubwa pindi atakapoonekana ama itakapoonekana katika ligi kuu, kombe la shirikisho likiwa linaendelea, huenda akapata urejeo. Na gonjwa hili pia ambalo lingali bado linaendelea kuzungumzwa ulimwenguni kote, kama litaweza kutunusuru na kuweza kutupita, huenda ikaruhusiwa kuweza kuendelea na shughuli zingine za kimpira na soka nchini Tanzania, na tukashuhudia ligi kuu Tanzania bara ikirejea katika ile ama ule mwendelezo wake. Lakini yote kwa yote ni kwamba huo ndo ama hiyo ndo hali halisi ya Miraji Athumani Sheva akiwa ndivyo anavyoendelea kwa sasa hivi, licha ya kwamba kuna taarifa zingine mbalimbali ambazo tutakuwa kuendelea kuzipokea, ikiwa ni pamoja na jinsi gani, nini ambacho kinatakiwa kichukuliwe hatua kama sehemu ya matibabu yake, kwa sababu tuliona kwa John Raphael Bocco hatua zilizochukuliwa mwishoni kabisa zilikuwa ni kupelekwa Afrika ya Kusini, ikiwa ni mara baada ya hapa nchini Tanzania kuonekana kama harejei vyema. Kwa hiyo nadhani kuna hatua zingine ambazo Simba atakuwa kuzichukua mapema ili kuona namna gani ya kufanya urejeo wake kuwa mwepesi zaidi, tofauti na namna ambavyo ilikuwa. Lakini licha ya hivyo ni kwamba tunaona matumaini haya ambayo yameendelea kutajwa kadiri muda kwa unasogea, lakini pia kadiri muda ambavyo umeendelea kuchukua nafasi, ikiwa ni pamoja na kuona jinsi gani Simba ambavyo kama watapata urejeo wake huenda ikaongeza kitu katika kikosi chao hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba, ambacho kwa siku za hivi karibuni Kimekuwa katika ushindani wa hali ya juu wa namba kwa sababu ya aina ya wachezaji waliopo, lakini pia jinsi ambavyo kumekuwa na mpishano, kwa maana kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao hawajacheza katika michezo mingi licha ya kwamba wapo. Kwa hiyo mwalimu anaona momentum ya mchezaji kuendana na kasi yake, lakini pia nini ambacho kinaweza kuendelea kuchukua nafasi kwenye mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara katika maazimio ya kuona baadhi ya wachezaji kama wanarejea, akiwa Mzamiru Yassin yeye tayari ameshakwisha kurejea kwenye mazoezi na wenzake. Kwa hiyo momentum yake ya kugain inaendelea kuchukua nafasi, lakini ukiangalia upande wa mchezaji kama Sheva ambaye wakati anamalizana, wakati anapata majeraha hayo, alikuwa ni miongoni mwa wachezaji muhimu sana ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo utaona kwa kiasi gani hali itakavyoelekea kuwa nzuri kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kwa machaguo ya mwalimu Sven Vandenbroeck ambaye yeye anaonekana kuhitaji miongoni mwa wachezaji wanaogain kwenye momentum ile, kwenye spirit ya team, ile mikimbio, lakini pia spidi na mengine mbalimbali ambayo kwa kiasi kikubwa ndio ambayo inamsababisha kuweza kupata kikosi ambacho yeye anakihitaji. Kwa hiyo Miraji yuko mbioni kuweza kurejea, hasa kipindi hichi ambacho serikali yetu ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia awamu ya 5 imeweza kutangaza kusitisha baadhi ya shughuli zenye mikusanyiko ikiwemo michezo inayokusanya mashabiki wengi, ikiwa ni sababu kubwa ya kuweza kuona namna gani ya kuepukana na maambukizi endelevu ya gonjwa hili la virusi vya corona, ambako nchini Tanzania mpaka sasa ukiunganisha bara na Zanzibar tunao washukiwa watatu, mmoja akitokea mkoani Arusha, mwingine Dar es Salaam ambaye yeye ni mgeni, lakini mwingine kule Zanzibar amepatikana mtu mmoja. Kwa hiyo tutaendelea kuleta update kuhusiana na yale yanayochukua nafasi, lakini hivyo ndivyo ambavyo maelekezo ya serikali yalichukua nafasi kupitia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim ambaye alitoa maelekezo hayo kwa niaba ya serikali kuhusiana na nini kichukuliwe kama sehemu ya tahadhari, nini ambacho serikali wameamua. Lakini yote kwa yote naamini timu mbalimbali zitarejea vyema mara baada ya hilo kupita, kwa maana kwamba tuta siku 30 kama siku ya mwezi kuweza kuona namna gani kama tutaweza kupata recover ama gonjwa hili halitochukua nafasi kubwa sana. Kwa hiyo kama itakuwa ndivyo, basi mambo mengine yataenda salama, lakini kubwa zaidi ni kwamba tuko vizuri na mambo bado ama shughuli bado zinaendelea, ikiwa ni pamoja na harakati za kuhakikisha kwamba tunaendelea kujikinga, ikiwa wizara inapita huku na kule kutoa tahadhari, lakini pia kutoa elimu kuhusiana na jinsi gani ya kuweza kujikinga, kujiweka sawa na ugonjwa huu ili kuweza kuhakikisha kwamba unaepuka njia mojawapo kati ya hizo kuweza kuhakikisha kwamba inakusaidia. Lakini pia wanadai kuvaa maski bila kuumwa nayo pia ina riski ama inaweza ikasababisha magonjwa ama maambukizi ya magonjwa mengine, kitu ambacho naona ni vyema kikazingatiwa vizuri, ambako dalili za awali inadaiwa ni homa ya mafua makali, kikohozi, kubanwa na mafua na kupumua lakini kwa shida, mwili kuchoka, maumivu ya misuli, vidonda vya kooni, lakini pia kuumwa kichwa. Ni dalili hizi ambazo zinaweza zikakukumba. Jinsi ya kujikinga: nawa vizuri mikono yako, kaa umbali wa angalau mita 2 kutoka kwa mtu anayepiga chafya ama kukohoa. Epuka kushikana mikono, kushika macho, lakini pia pua na midomo. Wakati huo pia kusheki mikono ama kusalimiana kwa mikono pia ni jambo ambalo linaweza likahatarisha. Baki nyumbani ikiwa hujisikii vizuri. Epuka kuwa sehemu yenye msongamano ama mikusanyiko. Nunua kifunika mdomo na pua kukivaa ukiwa kwenye mikusanyiko. Funika mdomo au pua unapokohoa au kupiga chafya kwa kitambaa safi au sehemu ya mbele ya kiwiko cha mkono wako. Kwa hiyo naamini pia utakuwa umekuwa salama ama safe kwenye hilo. Lakini unapoona una dalili mojawapo ya ugonjwa huu, inaweza ukawahi kituo cha afya ili kuhudumiwa. Lakini nambari za dharura kwa ajili ya hili ni 0800 11 01 24, 0800 11 01 24. Utakuwa umeweza kupata huduma ama umepata wasaa kuweza kuelewa haya yanayoendelea. Lakini yote kwa yote ni kwamba mwendelezo wa taarifa hizi za kimichezo utaendelea kukufikia kadiri wakati utakavyotufikia, licha ya kwamba michezo imesitishwa, lakini bado kuna taarifa mbalimbali zikiwemo ni pamoja na wachezaji kuongezewa mikataba, lakini wachezaji wengine kama hale kutajia Sheva kuweza kurejea na mengine mbalimbali. Maoni ya baadhi ya wadau wa soka na mashabiki wa Simba wameweza kuacha maoni yao kuhusiana na Urejeo wa mchezaji Sheva, anamzungumzia Miraji Athumani ambaye anadai mashabiki wamwombee arudi kama mwanzoni, watazidi kufurahi. Anasema mashabiki waniombee nirudi kama mwanzoni, watazidi kufurahi. Na anaitwa Winnie Katoto anasema inshallah. Mwingine anasema Dennis Nyeremgonge anasema tumemiss sana uwepo wako Sheva, karibu tena. Vanessa Kashera anasema get well soon Sheva. Lakini mwingine anaitwa Exaud anasema amen, Mungu mwenye nguvu wa uponyaji akuponye mdogo wangu, rejee vizuri. Charles Mkamba anasema inshallah Mungu akufanyie wepesi. Jacob Mtanzania anasema baada ya mwezi huu mzima mapumziko utakuwa poa, naamini. Huyu anaitwa Saif Mapajero anasema Mungu akutangulie, akuangalie kwa jicho la rehema, akupe wepesi swahiba na uweze kurejea. Lakini huyu mwingine anaitwa Pasco anasema nina imani mpaka mwezi utakapomalizika unaisha utakuwa tayari umeshakwisha kupona. Anasema Levi Dimpo anasema get well soon fundi. Water Rashid kupitia Instagram anasema tunamwombea. Huyu mwingine anaitwa Kulwa Mohamed anasema utapona kaka, tunaamini utarejea vizuri. Ambas anasema imani yangu inshallah utakuwa vizuri. Lakini pia mwingine anaitwa Mrs JR anasema Mungu akujalie upone mdogo wangu. Abdul anasema kuna corona baba, tupoe kwanza. Mwingine anasema Zeoch, jamani nimemisi huyu kijana mpambanaji. Baraka Makusudi anasema tupo pamoja mwanangu. Jose Leonard anasema tumekumisi Sheva, ugonjwa wa corona umekuwa ni hatari, lakini tuamini utarejea pia. Lakini kwingine anaitwa Fatuma Raji anasema tunakuombea kila siku, tunaamini utarejea vyema. Paul Mseti anasema Mungu akujalie rudi ukiwa uko salama na hali ile ile. Mwingine anaitwa Ngoni, sijawahi kukupinga Sheva, naamini spidi yako. Sport Energy anasema kikubwa dua, ila benchi litakuhusu maana kuna makonde hata hataki masiara. Huyu mwingine anaitwa Shani Said anasema inshallah, pole sana, Mola akusimamie. Karani Princess anasema ala atakufanyia wepesi inshallah. Hussein anasema inshallah Mungu akujalie wepesi. Huyu anaitwa Wau Kaya anasema angalia wabongo wasikupige msumari. Lakini mwingine anaitwa Sam Makuru anasema may Jah bless you Ochu, get well soon. Mwingine anaitwa Anton Kashuma anasema unajua sana, hii ndo sababu ya Captain Papa John Raphael Bocco aliendana na Kagere mwanzoni mwa ligi kuu Tanzania bara. Lakini mwingine anaitwa Said Official anasema Sheva welcome back bro. Lashan anasema bila kuumia angekuwa na magoli mengi sana Miraji, maana alikuwa moto wa hali ya juu. Get well soon mnyama. Huyu anaitwa Hussein anasema utarudi, Mungu atakufanyia wepesi. Moja kwa moja, karibu tena wakati mwingine baadaye pamoja aliwe na uhai wa mwendelezo wa taarifa zetu hizi mbalimbali, kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia angalia, chukua tahadhari kuhusiana na gonjwa hili la corona, virusi hivi ambavyo vimechukua hatamu ulimwenguni kote, na Tanzania tayari imeshatajiwa kuongezeka kwa idadi ya wagonjwa wawili na kufanya kuwa watatu kwa sasa, mkoani Arusha akiwa mmoja, Dar es Salaam akiwa mmoja aliyetokea nje ya nchi, lakini pia Zanzibar naye kuna mmoja ambaye amegundulika kuwa na virusi hivi vya corona. Yote kwa yote, ungana nami tena baadaye katika mwendelezo wa taarifa hizi, uchambuzi, maelezo, habari na mengine mbalimbali ambayo yanachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Langu jina mimi naitwa Kevin Novati, nazo taarifa zingine mbalimbali ambazo zinachukua nafasi kwenye anga la kimichezo, lakini kubwa zaidi ni uchambuzi, maelezo, habari na yale yanayochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania kupitia hapa Dream Online TV. Kubwa zaidi, hakikisha una subscribe, acha maoni yako, nitayasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuandika kuendana na kile ulichokiandika, lakini andika kwa usahihi kuendana na hichi ambacho umekisikia hapa. Kampeni ya kuendelea kuchukua tahadhari bado tunaendelea kuitoa, kwa hiyo naamini tutaendelea kuwa salama Tanzania kwa kudra za Mwenyezi Mungu inshallah.